Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema popote na eneo lolote lile ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hivi umeshawahi kufikiria umekaa sehemu una hili wala lile, mara ghafla unakutana na bonge moja la surprise, mtu anakuletea pesa. You know what I'm saying? Hela, pesa kabisa, na anakugawia kisa tu umesaidia ama umechangia kuwa sehemu ya furaha yake. Kivipi? Hii ndiyo iliyojitokeza baada ya Harmonize kukutana na moja kati ya shabiki yake ambaye alivaa nguo yenye picha yake yenye nembo ya Konde Boy, na akafurahishwa, akamtia moyo na kumpongeza kwa kitu alichokifanya. Alimpatia kidogo chochote kitu, Waswahili huwa wanasema. Lakini hicho si kikubwa kilichonileta leo. Kikubwa ni juu ya ujio wa kiwanda kidogo chenye kuzalisha brand za Harmonize. Je, kitakuwa ni kiwanda kinachodili na nguo, viatu au mavazi ya namna gani? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, na itakuwa wapi? Jembe ni Jembe anafahamu, na ndiyo habari iliyonileta hapa leo kwako. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Baada ya kufanya hivyo, basi tutaenda sambamba popote pale utakapokuwa, nasi utatupata. Mitandao yetu ya kijamii inapatikana kwa jina la Hatua TV. Hebu ngoja nikusikilizishe moja kati ya sauti ambayo ilisikika Bwana Harmonize akishuka ndani ya gari na kumsurprise shabiki huyo, lakini aliambatanisha na maandishi ambayo baadaye nitakuja kukusomea. Hii ni Hatua TV, msikie Harmonize hapa.
Kuna t-shirt all over. Show them closer. So I'm about to surprise her. Hey, mambo. Umemvaa Konde Boy? Hey, hey.
Asante.
Hey.
Barikiwe.
Umenunua shilingi ngapi? Umenunua shilingi ngapi? Eh. Thank you. Thank you. Bye.
Hiyo ni shangwe na furaha. Yes, inaonyesha kabisa Harmonize yeye mwenyewe alifurahishwa na hicho alichokifanya, ni upendo uliopitiliza. Lakini kwenye caption aliambatanisha na ujumbe unaosomeka hivi: extra money you are spending in the club can make other people very happy. I love and happy good time for everyone. Akaitag Konde Gang, and I was on my way home from gym. I had to do this to show love. Hapa anamaanisha kwamba pesa ya ziada ambayo unaitumia katika vilabu mbalimbali ukifurahi na kufurahia maisha yako inaweza ikawapatia wengine furaha. Yaani pesa yako inaweza ikawa ni sehemu ya furaha kubwa sana ya watu wengine. Lakini hakuishia hapo, kilichonivutia zaidi ni hiki alichokuja kukiandika baadaye. Baada ya hapo aliweka wazi kwamba soon atafungua merchandise ambayo itakuwa pale Jembe ni Jembe Plaza. Aliweka wazi kabisa kwamba hivi karibuni anatarajia kuja na kiwanda kidogo ambacho kitakuwa wapi? Ni katika jengo kubwa linaloendelea kujengwa hivi karibuni. Nadhani nilikuletea picha na kukuonyesha baadhi ya harakati za ujenzi ambazo zinafanyika maeneo ya Tegeta. Yes, ni inaitwa ni Jembe Plaza, ni mgorofa ambao anaujenga bwana Jembe ni Jembe, na katika eneo hilo ndilo ambalo Harmonize ametujulisha kwamba ama ametufahamisha kwamba kutakuwa na kiwanda chake kidogo kwa ajili ya kuzalisha brandi zake. Tunapozungumzia brandi za Konde Gang ama brandi za Harmonize, ina maana hapa moja kwa moja ni nguo, viatu na vifaa tofauti tofauti. Maybe labda naweza tukaona na necklaces, naweza tukaona bracelets, saa na vitu kadha wa kadha, kwa sababu ni hatua njema na hii imethibitishwa rasmi kabisa na kwamba itafunguliwa hivi karibuni. Mkali huyo wa hit song ya Single Again amethibitisha uwepo na namna ambavyo atalifanikisha jambo hilo, Huku akiipa nguvu kabisa sehemu kubwa ya watu ambao wanamzunguka na ikiwa ni familia ya Konde Gang. Anatarajia pia kuperform hivi karibuni katika moja ya show kubwa ambayo imeandaliwa huko nchini Uingereza na ataperform na watu tofauti tofauti. Show hiyo Jembe ni Jembe mwenyewe ameshare na kuconfirm kwamba ni moja kati ya show kubwa ambazo zitajitokeza ama zitafanyika hivi karibuni. Jembe ni Jembe ameweka orodha ya wasanii watakao kuwepo ikiwa ni Afro imani East meets West, kwamba watu wa kutoka mashariki watakuja kukutana magharibi. Ni Harmonize with Friends. Kuna Ibra, kuna Spice Diana, kuna Khaligraph Jones na watu kadha wa kadha. Na amechokiandika Jembe ni Jembe ni kwamba UK London, your most favorite single boy is coming to you, get your tickets now. Akamtagi Harmonize, akamtagi Ibra, akamtagi Chopa, lakini pia kuna Young Scares, kuna Mario, kuna Spice Diana, kuna Khaligraph Jones, kuna Benso and Envil kutoka Kenya na watu wengine kibao. Hii ni tarehe 20 Mei ya mwaka 2023, concert itakayofanyika huko Uingereza ambako ni katika jiji la London. So hongera Harmonize, hongera Jembe ni Jembe na hongera Konde Music Worldwide kwa hatua kubwa na nzuri ya kuhakikisha mnakamilisha malengo yenu. Lakini mbali na hilo, bado anaendelea kufurahia uwepo wa ngoma yake ya Single Again ambayo inafanya poa, na nitakujia na story ambayo ametujuza Harmonize kupitia acoustic ambayo ameiachia ya Single Again. Mle ameongeza mashairi na haya yamekuwa directed moja kwa moja kwa Kajala. Si acoustic ambayo kaimba yale yale mashairi, no, ameongeza baadhi ya mashairi na mistari mle ndani, kitu kilichofanya nyimbo tena ikawa na mvuto wa kipekee. Imeongeza ukubwa zaidi kwenye hiyo ngoma na kuweka wazi kwamba Single Again ni moja kati ya ngoma kali kabisa. Ukiingia Audiomack Weekly Top 100 inaendelea kufanya vizuri. Malawi inashika namba 1 hiyo nyimbo, Zimbabwe ni namba 5, Zambia ni namba 2, South Sudan yani Sudani ya Kusini ni namba 2, Sudani yenyewe ya Kaskazini namba 4, Saudi Arabia ni namba 10, Uturuki ni namba 30, Sierra Leone ni namba 6, Ufaransa ni namba 45, Belgium ni namba 41, Netherlands ni namba 41, Sweden ni namba 20, Ireland ni namba 68, huku China ni namba 41. Utakuja kugundua ni kwa namna gani ni nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi na inampa mafanikio makubwa Bwana Konde Boy na kumfungulia dunia kwa kiwango kikubwa sana. Tunasubiri kuona je, hicho kiwanda kidogo ambacho anatarajia kukifungua hivi karibuni katika eneo la jumba ambalo analijenga bosi wake, rafiki yake, business partner wake Jembe ni Jembe, kitakuwa ni cha namna gani, na tunasubiri brandi hizo. Binafsi nafurahi kuona wasanii wetu na wao wanapanuka akili kibiashara na namna ya kujiongezea mapato, badala ya kukaa kutegemea shows peke yake, akae ategemee let's say endorsements peke yake, akae ategemee mpaka watu fulani wamuite kufanya jambo ama awaingizie pesa kupitia bidhaa zao. Anaweza akafanya matangazo mengi makubwa katika bidhaa zake mwenyewe. So ni kitu cha kuunga mkono. Tulimuona Diamond Platnumz alikuja na Diamond Kalanga, ilikuwa ni product yake. Alikiba mwenyewe katangaza kuja na mavazi yake ambayo tayari alisha introduce. Kuna moja ya Lucky 56 iliendelea pia, ilichomoka freshi na bado hajaanza kuiuza, lakini pia kuna ya King Kiba ambazo nazo amesema atazitengeneza original na ataziingiza sokoni hivi karibuni. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.